97.
97. Alqiraatu fi sunnati alfajr, kisomo katika sunna ya alfajiri. Jana tulizungumzia katika mlango unaoelezea salatu alfajr. Kwa hiyo hapa anaanza alqiraatu fi sunnati alfajri, kisomo kinachosomwa katika sunna ya alfajiri. Sunna ya alfajiri ni ipi shehe?
Sunna alfajiri ni nani ile zile rakaa
Sunna ya alfajiri ni ipi? Ya kufuga ndevu?
Ile ambayo Mtume sasa anasema kwamba duna masia
Ni ipi? Tunataka maelezo. Wanasema kufahamu jawabu ni kufahamu swali nusu ya jawabu.
zile rakaa mbili ambazo zinaswala kabla ya jamaa.
Kabla ya alfajiri, kabla ya salatu subh, tunaitwa sunnati alfajr au rak'atai alfajr, tunaitwa hivyo. Qala almuallif rahimahullah, wa amma qira'atuhu, ama kisomo chake huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi rak'atai sunnati alfajri, katika rakaa mbili za sunna ya alfajiri. Fakanat, ilikuwa kile kisomo chake khafifatan jiddan, kilikuwa ni hafifu mno. Fakanat, kilikuwa hicho kisomo chake khafifatan jiddan, kilikuwa ni chepesi. Yani alikuwa hasomi sana katika swala ya sunna ya alfajiri. Tunapoingia kuswali ile sunna ya alfajiri, kabla ya swala haitakiwi kuwa ndefu, inatakiwa zile rakaa mbili ziwe hafifa, ziwe nyepesi. Hatta inna Aisha, mpaka ilikuwa Bibi Aisha radhiyallahu anha, kanat taqulu, alikuwa akisema, hal qaraa fiha, je amesoma. Hal qaraa fiha, je amesoma, fiha, katika hiyo sunna yake, yani hiyo swala yake, bi ummil kitabi, hivi amesoma kweli suratul Fatiha? Yani kwa namna Mtume zile rakaa mbili alikuwa anaziswali haraka haraka, yani zilikuwa sio ndefu sana, zilikuwa ni nyepesi hafifa, mpaka Aisha asema hivi kweli amesoma Fatiha kweli yule? Wa kana ahyanan, na pia alikuwa muda mwingine yaqra'u, anasoma, yaqra'u anasoma, baada al-Fatiha, baada ya kusoma suratul Fatiha, fil ula, katika ile rakaa ya mwanzo, minhuma, katika zile rakaa mbili, ayatan, alikuwa anasoma nini? Aya, aya moja tu. Yaqra'u, alikuwa anasoma baada al-Fatiha, baada ya kusoma suratul Fatiha, fil ula, katika rakaa ya mwanzo, minhuma, katika zile rakaa mbili, aya, alikuwa anasoma aya moja. Aya yenyewe inapatikana katika sura ya pili ambayo ni suratu Al-Baqara, suratul Baqara, aya ya 136. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qulu amanna billahi wama unzila ilaina, semeni tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na yale yaliyoteremshwa kwetu, ila akhiri al-aya, mpaka mwisho aya. Kwa hiyo ile sunna yake baadhi ya nyakati alikuwa akisoma suratul Fatiha anasoma na aya moja.
Wa fil ukhra, na katika rakaa ya pili alikuwa anasoma aya inayopatikana katika sura ya 3 aya ya 64. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ya ahlal kitab, sema enyi Mayahudi na Manaswara, ta'alau ila kalima, njooni katika neno. Kalima manake kalimatu tauhid, njooni katika la ilaha illa Allah, sawain bainana wa bainakum, neno la sawa kati yetu na nyinyi, ila akhiri, mpaka mwisho wake. Kwa hiyo ilikuwa ya hii peke yake Mtume anaisoma katika swala ya sunna kabla ya kuswali alfajiri. Warubama, na huenda pia muda mwingine qaraa badalaha, akasoma badali yake, yani badali ya hiyo aya ya mwisho ya katikati hiyo, tumeelewana. Na huenda akasoma badali ya hiyo, akasoma hapo imeandikwa 23, lakini aya hiyo inapatikana sura ya 3 aya ya 52. Allah anasema falamma ahassa Isa minhum alkufra, pindi alipohisi Isa kwa wanafunzi wake au kwa wafuasi wake ukafiri, ila akhiri alaya, mpaka mwisho wa aya. Wa ahyana, na muda mwingine yaqra'u, anasoma qul ya ayyuhal kafirun fil ula, katika rakaa ya mwanzo. Wa qul huwallahu ahad, ambayo ni aya 110 na ngapi? Sura ya 112 ni nani? Sura ya ina aya 4. Fil ukhra, katika rakaa ya pili alikuwa anasoma sura hiyo. Wa kana yaqulu, na alikuwa anasema ni'ma suratani huma, ni'ma as-suratani huma, bora ya sura mbili ndio hizo, bora ya sura mbili ni hizo, yani qul huwallahu ahad na qul ya ayyuhal kafirun. Wasamia rajulan, na alimsikia mtu. Nani aliyesikiwa? Nani aliyesikika au aliyemsikia? Mtume alimsikia mtu. Wasamia rajulan, Mtume aliwahi kumsikia mtu yaqra'u as-surata al-ula fi rak'ati al-ula. Mtume alimsikia yule bwana anasoma as-surata al-ula, ile sura ya mwanzo, qul ya ayyuhal kafirun, ambayo tumetaja huko nyuma. Alisoma fi rak'ati al-ula, katika rakaa ya kwanza, katika zile rakaa mbili za sunna ya alfajiri. Baada ya mtume kumsikia yule bwana, faqala, mtume akasema, hadha abdun amana birabbihi, huyu ni mja amemwamini Mola wake. Thumma qaraa surata thaniya, kisha akasoma sura ya pili, fi rak'ati al-ukhra, katika rakaa ile ya pili. Faqala, mtume akasema, hadha abdun arafa rabbahu, huyu mja amemtambua Mola wake. Kwa hiyo ni sura mbili ambazo zinapendekezwa kwa mtu azisome anapokuwa anaswali zile sunna mbili za alfajiri. Ya pili ni salatu dhuhuri, inayofuatia ni salatu dhuhuri. Wa kana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi rak'ataini al-ulayain, alikuwa anasoma katika rakaa mbili za mwanzo bifatihati alkitab wa suratayn, zile sura za mwanzo za zile rakaa mbili za mwanzo zinazopatikana katika swala gani? Swala ya dhuhuri. Alikuwa anasoma suratul Fatiha na sura mbili baada ya kusoma Fatiha.
Wa suratain, na sura mbili, maana yake sura mbili katika kila nini, raka ya kwanza sura moja, raka ya pili sura nyingine, kwa hiyo ni sura mbili hizo. Wayatulu fil ula, na anarefusha katika raka ya mwanzo, mala yatulu fi thania, pale ambapo harefushi katika raka ya pili. Maanake raka ya pili inatakiwa iwe nyepesi kuliko raka ya kwanza. Na hivyo hivyo hata katika sijda. Leo ni katika makosa ya akhtaul musallin, mtu ile raka ya mwisho ndio mtu anavuta kuliko ile nini, ile sijda ya mwisho mtu anaivuta kuliko sijda zingine. Ile ni kosa. Yani kama ni dua, Mtume anasema wa amma fi rukui fa'adhimu fihi ar-rabba wa amma fi sujudi fajtahidu fi du'a fakaminun an yustajaba lakum. Mtume anasema katika sijida kithirisheni kuomba dua, lakini hakuainisha ni sijida gani, sijida zote. Lakini swala inavyokwenda ndio ile raka inafuatia inatakiwa iwe hafifu kuliko ile ya mwanzo iliyopita. Wakana ahyana, na alikuwa pia muda mwingine yutiluha, anarefusha swala ya dhuhuri, hata annahu, mpaka hakika yeye Mtume sallam, kanat salatu dhuhuri tuqam, mpaka kanat ilikuwa salatu dhuhuri, swala ya dhuhuri tuqamu, itasimamishwa. Fayadhhabu dhahibu, atakwenda mwenye kuondoka, ila albaqii, kwenda katika eneo la Baqii. Baqii ni makaburi ambayo yapo pale Madina. Mfuatilia masafa yake, kinaona kama vile nimechanganywa changanywa tu, yani sielewi, kwa sababu nimeona baadhi ya maelezo anasema ni kama mita sijui 200, sijui kuna kilomita na kuna mita, si ndivyo? Kuna kilomita na kuna mita. Kilomita au kilomita, si ndivyo? Kilomita ni kubwa kuliko mita. Kwa nadhani walikuwa wameeleza kuwa ni mita kama 200 hivi. Mita kama 200, kwa sababu ukisema kilomita 200 maana yake sasa hiyo hapa na kutoka hapa mpaka Pongwe ni kilomita 6, kitu kama hicho. Alafu kutoka hapa mpaka Muheza kuna kilomita kama 39. Kwa hiyo sasa useme kuwa tuseme Baqii na msikiti wa Mtume tukisema ni kilomita 200, safari kuna Dar es Salaam hiyo. Kwa hiyo ni kilomita 200, yani ni mita 200. Kwa hiyo ilikuwa mtu, tujalie mfano, labda tuseme kutoka hapa, labda inawezekana Nuru Huda hapo barabarani, viwanja vya mpira, yani kwa maana kilomita 200, mita 200 ni viwanja vile vya mpira.
Au nguzo ndefu kubwa zile za umeme.
Kwa maana kutoka hapa tuseme labda mpaka uwanjani kule, sio uwanja huu wa kwetu, ule wa watoto kule. Kwa hiyo sasa ilikuwa Mtume anaswalisha swalatu dhuhuri, ana uwezo mtu akatoka akaenda kule akafanya haja zake na akarudi, bado Mtume amesimama. Unaona? Na sio anatoka anakuja msikitini, atatoka huko Baqii atakwenda nyumbani kwake, atatawadha huko afu atakuja, bado Mtume amesimama. Si tunaelewana hapo? Kwa hiyo hii inatakiwa ifanyiwe kazi.
Kwa sababu hatuwezi kusema imefutwa. Atakayesema imefutwa sasa haijafutwa hukumu hii. Hukumu ipo, hata ifanyie kazi.
Muda wote tayari watu wako.
Miongoni pia mwa sunna zilizosahaulika hata katika swala, imamu anapokuwa katika rukuu akisikia watu wanaingia huko anatakiwa wasubirie. Yaani umesikia kabisa kuna watu wanatembea kwa wanawahi ile, labda upo kwenye rukuu imamu, ukasikia kuna watu wanatembea wanakuja kujiunga katika safu, unatakiwa uvute ili wale waidiriki. Na ukiwa katika ile tahiyatu ya mwisho ya kutoa nini salamu, ukasikia kuna watu wanakuja kuwahi zile fadhila za nini za jamaa, unatakiwa ucheleweshe kutoa nini salamu ili wajiunge wapate zile fadhila za nini za jamaa. Kwa hiyo Sheikh asema akinukuu hii hadithi, wa kana ahyanan yutiluha hatta annahu, mpaka alikuwa Mtume, kanat salatu dhuhuri tuqam, ilikuwa swala ya dhuhuri husimamishwa. Fayadhhabu dhahibu ila albaqi, mtu anakwenda katika eneo la Baqi. Fayaqdi hajatahu, kisha anakidhi haja zake huku. Thumma yati, kisha anakuja. Thumma yati manzilahu, kisha anakwenda nyumbani kwake. Thumma yatawadhau, kisha anatawadha. Thumma yati, kisha anakuja msikitini. Wa rasulullahi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi rak'ati alula, bado yupo katika rakaa ya mwanzo. Mimma yatuluha, kwa namna anavyorefusha. Umeona hadithi hii inasema kanat salatu dhuhuri tuqam, ilikuwa swala ya dhuhuri inasimamishwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayadhhabu dhahibu, anakwenda yule mwenye kwenda, kama mtu ametoka swala imekimiwa akaondoka. Fayadhhabu dhahibu ila albaqi, kwa hiyo mtu anakwenda wapi? Anakwenda Baqi. Fayaqdi hajata, atafika huko atakidhi haja zake. Thumma yati manzila, kisha atakwenda nyumbani kwake. Thumma yatawadhau, akifika nyumbani kwake tena atawadhi. Thumma yati, kisha atakuja msikitini. Wa rasulullahi fi rak'ati alula, atamkuta bado Mtume yupo katika rakaa ya mwanzo. Mimma yatuluha, kwa namna anavyorefusha ile swala. Lakini sasa leo toka hapa ndo swala imekimiwa ta, nenda pale uwanjani afu urudi.
Wenyewe ni mbali.
Na mingine unasubiria foleni, watu kidogo wanasikia watu wanakimu, yani mpaka unamaliza unaingia hapo unakuta salamu alaykum, salamu alaykum. Jamani, ndio swala zetu. Sasa ni msikiti wa watu wa sunna, nenda sasa misikiti ya wazee, inaonekana hata Fatiha hawasomi wale, wao wanajua swala ni kuinama na kuinuka basi.
Bupa ya pili za kuchanga shau.
Ukijifanya ati mimi mpaka labda nikamilishe Fatiha, inawezekana imamu atarudi rakaa ya pili alafu bado hujakamilisha hiyo Fatiha, namna walivyokuwa wanakimbiza zile swala. Wakana yaqra'u, na alikuwa pia Mtume anasoma fi kulli minhuma, wakanu yadhunnuna, na walikuwa wanadhania annahu yuridu bidhalika, hakika Mtume yuridu bidhalika, anakusudia, yuridu anakusudia, bidhalika, kwa kufanya hivyo, si anataka, yuridu anakusudia kwa kufanya hivyo, an yudrika nnasu arrakata alula, ili watu wadiriki ile rakaa ya kwanza. Ndio maana ikawa Mtume anarifusha. Wa kana yaqra'u fi kulli, Na alikuwa anasoma fi kullin, katika kila, min rak'ataini, katika kila zile rakaa mbili, qadra 30 aya, kiwango cha aya 30. Qadra qiraati, kiwango cha mtu kusoma Alif Lam Mim Tanzilu Sajda, sura ya 22 na aya 30, wa fiha al-Fatiha. Alafu ndani ya rakaa hiyo kuna nini? Kuna Fatiha. Alif Lam Mim Tanzil ina karatasi moja na swafa. Sasa karatasi moja na swafa ndio adhuhuri uisome hapa. Takuwa shekhe na muda huo umesoma na Fatiha pia. Ni fiki, watu waelezwe, watu wafahamishwe, wafundishwe. Siyetaka akasoma nyumbani kwake. Ni watu waeleweshwe. Wa ahyana, na muda mwingine, kana yaqra'u, alikuwa anasoma biwasamai watariq wasamai dhati alburuj wallayli idha yaghsha wa nahwiha min as-suwar, na mfano wake katika zile sura zingine. Wa rubbama qaraa, na huenda pia akasoma idha samau nshaqat wa nahwiha. Wa kanu ya'rifuna qira'atahu, na walikuwa wanatambua kisomo chake fi dhuhuri wal asri, katika dhuhuri na alasiri, bidtirabi lihiyati, kwa kutikisika nini ndevu zake. Tulieleza juzi, sio ni jana ile, masahaba walikuwa wanatambua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma kwa sababu ya kutikisika nini. Kuna umuhimu watu kusoma katika hizi swala za siri pia, visomo vipo. Nilikuwa na rafiki yetu mmoja au ndugu yetu mmoja hivi, siku moja anaswalisha. Sasa kuna aya akawa anairudia rudia, kuna aya akawa anairudia rudia, anasoma anarudi, anasoma anarudi, anasoma anarudi. Sasa baadaye tukamuuliza, shehe, mbona vipi? Asema ile aya alikuwa anaipeleka kwenye nahau. Asema nilikuwa naipeleka kwenye nahau, naangalia mbona kama vile hii aya mbona kama imekosewa vile. Kwa hiyo nahau yake aliyokuwa nayo sasa anapima ile aya, mbona hapa. Mfano Allah subhanahu wa ta'ala asema afala yarauna alla yarji'u ilaihim qawlan. Kwa hiyo kama una ile lugha ya nahwu alwadhi, hapo utahitaji afala yarauna alla yarji'a, alla yarji'a, kwa sababu itakuwa kuna alla, kuna an, alla yarji'a, lakini Qur'ani imekuja afala yarauna alla yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku. Ilikuwa tena ije wala yamlika, kwa sababu kuna wao la atfi. Kwa hiyo kwa maana Qur'ani inasoma vile vile ilivyokuja. Usiseme sasa mimi mbona kama imekosewa hapo kwa alivyosoma katika lugha. Yaani wewe lugha yako ndiyo inatakiwa ifuate nini? Qur'ani. Sio Qur'ani ifuate nini? Lugha yako. Kwa hiyo yule bwana akatuambia, nilikuwa najaribu kuingiza kwenye lugha, naona kama vile imekosewa. Mwambia shekhe, haya iko sawa tu, ni hiyo lugha yako tu mwenyewe. Naam.